Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 5 mwezi ni wa kwanza mwaka 2025, na waalika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndio gazeti naanza nalo mezani kubwa katika kurasa za mbele, wenyewe wanatuambia utafutaji mtoto wa jinsia fulani unavua vuruga wanandoa, habari yao iko ukurasa wa 14. Freeman Mbowe atoa kauli huko Mugane chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na habari picha zikituonyesha hapo wazee wa kunyukana kwenye nafasi ya uwenyekiti Tundu Lissu na Freeman Mbowe, habari yao iko ukurasa wa 4. Waliohusika udanganyifu la 4 na kidato cha pili kukiona, habari yao iko ukurasa wa 2. Na LATRA sasa kuyadhibiti mabasi ya kukodisha, habari iko ukurasa wa 4. Na achana na gazeti hilo la Mwananchi na kwenda kulikamata Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani kubwa katika kurasa za mbele, wakituambia chongeni tena, Mzinze afunika kwa Mkapa, gusa achia twende kwao, kuizima TP Mazembe goli 3-1. Ni klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika ikifufua matumaini yake kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa kumtandika TP Englebert Mazembe goli 3-1. Simba kanyaga twende, Fadlu apewa ujanja kwa Mpanzu, habari yake iko ukurasa wa 2. Na Kelvin Nashon ni kadiri la Dar es Salaam Yanga Afrika, habari yake iko ukurasa wa 22. Na ndani ya EPL leo Jumapili ni Fulham versus Ipswich Town saa 11 za jioni, habari yake iko ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Jumapili ya leo, kurasa za mbele wakisema wakulima wa korosho Tunduru wapata bilioni 92, habari yake iko ukurasa wa 4. Bilioni 28 zaidhinishwa chanjo mfugo, habari iko ukurasa wa 7. Aliyetangaza kuuza figo ya mtoto adai kujisalimisha polisi, habari iko ukurasa wa 4. Daktari Mwinyi siyumbishwi na wasiotaka mradi makazi bara, habari iko ukurasa wa 19. Maelfu kurudia kidato cha pili na darasa la 4. NECTA ya charuka udanganyifu yafungia kituo Arusha, walimu husika kikangoni, habari iko ukurasa wa 3. JK yaguswa maendeleo Zanzibar, kabudi vyombo vya habari rejesheni Kiswahili fasaha, habari iko ukurasa wa 7. Na katika michezo na burudani ya habari leo, gwiji la habari Tanzania wakituambia Msigwa tamba maandalizi mazuri chani, habari iko ukurasa wa 23. Na Misso Misondo ataja kipato chake, habari iko ukurasa wa 21. Dar es Salaam Yanga Afrika ai Afrika ya mkosha Samia Suluhu Hassan, habari yake iko ukurasa wa 22. Kocha Kili Stars tumefungwa bahati mbaya, habari yake iko ukurasa wa 22. Na Simba Sports Club hesabu kali Tunisia. Ni Simba Sports Club, klabu kutoka nchini Tanzania, iko nchini Tunisia na kumfuata Sfaxien katika dimba lake la nyumbani huko Simba, huku ikiwa na pointi 6. Sfaxien akiwa ana pointi anakwenda kukabiliana na Simba Sports Club, habari yake iko ukurasa wa 22. Na achana na gazeti hilo na kwenda kulikamata Mzalendo tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 2025, kurasa za mbele wakituambia Jakaya Kikwete akoshwa kasi ya maendeleo Zanzibar, habari iko ukurasa wa 4. Na Abdullah awahimiza vijana kuendelea kudumisha umoja, habari iko ukurasa wa 3. Mikakati ya Rais Samia Suluhu Hassan ya waibua wasomi wa chumi, habari iko ukurasa wa 4. Rais Mwinyi hakuna yeyote atakayenizuia, habari iko ukurasa wa 11. Ufaulu waongezeka darasa la 4 kidato cha pili, habari iko ukurasa wa 2. Nageuza gazeti hili katika kurasa za michezo na burudani, Mzalendo akituambia Marcus Rashford kuikosa Liverpool, habari iko ukurasa wa 22. Na gusa achia twende kwao yalipa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Ni klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika ikiingia na slogan ya gusa achia twende kwao imeweza kumtandika TP Englebert Mazembe kutoka DRC Congo goli 3-1 katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Na habari picha ikituonyesha hapo Pacome Zouzoua akiwaacha wachezaji wawili wa TP Englebert Mazembe, habari yake iko ukurasa wa 22.
Feitoto atakata kombe la Mapinduzi, habari kwa ukurasa wa 21. Simba kazi moja ushindi leo huko nchini Tunisia, habari yake iko ukurasa wa 22. Na Sunday News kurasa za mbele wenyewe wakituambia site progress recorded, habari iko ukurasa wa 4. Na Mwinyi unveils low cost housing plan, the news is on page 4. Why Dar es Salaam host Energy Summit, the news is on page 3. And Sport, Dar es Salaam Young Africa Resite quarter ops, the news is on page 20. Haya ndiyo yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe ni 5 mwezi wa kwanza mwaka 2025. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma katika magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.